Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, kindly subscribe. Naomba nikwambie kwamba nywele ya zigzaga ni nywele ambayo inapendwa na watu wengi, na watu wengi sana wamekuwa wakijifunza. Na leo tutakwenda kuonyesha jinsi gani mwanafunzi wetu kwa mara ya kwanza amejifunza kusuka zigzaga na hatua yake alipofikia, lakini tutakwenda kuonyesha mwendelezo wake. Baada hapo tutakwenda kusukia ile perfect zigzag. Ukataji tu ni unakata zigzag, yani unakata shape ambayo itakuwa ni ya Z, itapendeza zaidi. Yes, ndio maana hii tunaita zigzag. Usukaji sio kila mtu kwamba anafahamu kukata zigzag. Kuna mtu mwingine either anafahamu kusuka lakini hafahamu kukata. Kuna mtu mwingine anafahamu kukata lakini mwingine hafahamu kufanyaje kusuka. Kwa hiyo sasa nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo mwanafunzi wetu kwa siku hii ya leo anasuka nywele hii ya zigzag. Okay? Kwa utakata kwa kupishanisha kama hivi ambavyo baada hapo utaanza kusuka sasa upande wa mbele. Yeah. Au unaweza ukasuka tu nywele ya mkono and then ukasuka nywele ya rasta, zigzag ya rasta au hata zigzag ya uzi. Tofauti tu inakuja pale ambapo mtu either unafahamu. Kwa mtu ambaye anafahamu inatoka nzuri zaidi, kwa mtu ambaye hafahamu inatoka tu ya kawaida. Yes. Kwa utaendelea kusuka kama hivi. Sehemu ambayo kutakuwa kuna kona inabidi ukate kona. Sehemu ambayo itakuwa haina kona inabidi unyooshe kawaida. Yes, okay. Kumbuka anaisuka bado ni mwanafunzi, lakini unaona kwenye kona kidogo amejitahidi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani kujifunza hata kama haujui kusuka nywele ya mkono, karibu sana katika beauty salon yetu. Tunafundisha kwa uzuri zaidi, utajifunza hatua kwa hatua na hatimaye utaweza. Ada ya kusuka ni 300,000 kwa miezi 3. Yes, kwa kosti zote inabidi uwe na 345,000 kwa ajili ya mahitaji madogodogo kama mwanafunzi. Yeah. Kwa baada hapo sasa utaendelea kusuka nywele yako. Kwenye kona inabidi ukate kona kama ambavyo tunatoa maelezo kwa mwanafunzi wetu siku hii ya leo. Yes, hii ni mara ya kwanza, mara ya pili tutakuonyesha, mara ya tatu. Yes, mara ya pili tutakwenda kuongezea na rasta, tuangalie maendeleo yake. Alafu mara ya tatu tutakwenda sasa kuonyesha, yes, maendeleo yake mpaka pale ambapo atatoa zigzaga ambayo tunaihitaji sisi kama sisi. Okay? Na sasa ile inapoenda kutokea kumeshaanza kuwa na saberas. Inaonekana kama yes vile. Okay. Kama ambavyo unaona.